Good afternoon. My name is Roseline Odede. I'm the chairperson of the Kenya National Commission on Human Rights. We are here as an entire commission having a retreat with the Justice and Legal Affairs Committee of the National Assembly. This is an opportunity to renew engagements and partnerships with Parliament. Parliament, as you know, is the legislative arm of our government, and it is very, very crucial for us as a human rights entity to engage with them because they are able to ensure human rights are protected in law. So today our engagement was just to renew our partnership, our collaboration, and ensure that we are on the same page in terms of how human rights issues are protected and promoted in Kenya.
What the challenges of the commission are. We have actually been told the greatest of the challenges is funding, so that the government has to commit funds to the commission so that the commission is able to supervise and protect human rights in the country. This commission does not promote human rights. What the commission does essentially is to protect what we have both in the constitution and in the statutes. So we have also had their presence in the country is extremely low because they are only in 5 areas. 5 counties out of 47 counties. It is the high time the commission set out to be seen in all the 47 counties of the Republic. This cannot be done unless the commission is actually well funded by the government.
Jina ni Mheshimiwa Mwengi Mutuse, mbunge wa Kibwezi West na ambaye ndio mwenyekiti mdogo wa kamati ya JLAC. Tumekuwa na mkutano wa pamoja kati ya kamati ya sheria katika bunge na kamati ya kutetea haki za kibinadamu katika nchi yetu ya Kenya ambayo inaongozwa na Madam Roseline Odede, tukiongozwa na chairman wetu Bwana Murugara, ndio tuone jinsi tutaweka mambo ya haki za kibinadamu katika tuzipatie kipaumbele katika nchi yetu ya Kenya, tukizingatia kwamba tume ya kutetea haki za kibinadamu Kenya kwa miaka nyingi sasa imekuwa haipati fedha za kutosha kutoka kwa serikali, na kwa sababu hiyo imekuwa haina maofisi za kutosha katika kaunti zetu. Tumeongea na tunaendelea na huu mkutano mpaka kesho, ndio tuone tukisonga mbele haki za Wakenya zimewekwa katika hali nzuri kupitia kwa tume ambayo imewekwa na katiba na sheria kufanya kazi hiyo.